Pascal Bruno Simwanza, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na tunakutana tena kwa ajili ya kuzungumza na kuijadili mada hii, matumizi ya vidhibiti mimba ni kupingana na amri za Mungu.
Ndio
Wanaotumia vidhibiti mimba wanapinganaje na amri za Mungu?
wanapingana na amri za Mungu. Tukisoma maandiko matakatifu, Mungu ametuagiza mara nyingi juu ya maisha yetu. Tukiongelea kwenye utetezi wa uhai, Mungu ametupa maagizo. Maagizo hayo kwa Mungu ni amri kwamba ishini katika mienendo hii, ishini katika maelekezo haya, muyafuate haya, msiyafuate haya. Sasa kwa nini tunasema wanaotumia dawa za kuzuia mimba, viua mimba au vidhibiti mimba wanapingana na amri za Mungu? Kwanza, walio wengi wanatumia kwa kupunguza uzao ambao Mungu ametuagiza sisi wanadamu baada ya kutuumba, baada ya wale binadamu wa kwanza Adamu na Eva kuumbwa katika mazingira ya utofauti na kuzaliwa kama tunavyozaliwa binadamu wengine. Mungu alitutuma kupitia wale Adamu na Eva, nendeni ulimwenguni kote mkazae, muongezeke, muujaze ulimwengu, kadiri ya maandiko, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 28. Mungu alivyowaumba Adamu na Eva, Biblia inasema aliwabariki, na baada ya kuwabariki akawatuma kwamba waende wakazae, waongezeke, waujaze ulimwengu. Hiyo ni amri ya kwanza kabisa Mungu alimpa binadamu kwamba nendeni sasa nyinyi mke na mume ulimwenguni huko mnakwenda kuishi, mkajaze ulimwengu, kwa maana ya kuzaa, muongezeke, msiwe wawili tu wala msiwe watatu tu. Kwa sababu ya kusema kujaza ulimwengu, Mungu alijua kabisa ulimwengu ni mkubwa na una eneo pana na kubwa. Hivyo akawatuma Adamu na Eva wakazae, waongezeke, waujaze ulimwengu, kwa maana ya kwamba wao wakishazaa kwa kiasi ambacho Mungu kawapa nguvu, basi watoto wao pia watazaa kwa kiasi hicho, wataujaza ulimwengu. Hiyo ni amri ambayo Mungu aliitoa mapema kabisa baada ya kumuumba binadamu. Inashangaza binadamu wa sasa wamekuwa wanamsaidia sasa shetani kazi ya kupingana na maagizo ya Mungu. Tunajua aliyekuwa kinara wa kumpinga Mwenyezi Mungu ni shetani. Huyo alipingana na yeye na akataka kujionyesha kwamba yeye sasa anajua vitu vingi au ana uwezo kuliko Mwenyezi Mungu. Ndiyo maisha ya sasa hivi ya wanadamu wa sasa hivi na wanandoa wa sasa hivi. Inasikitisha kwamba wamekuwa na ujuzi na uwezo kuliko Mungu. Hivyo kila walichonacho, kila wakipatacho, wanajua ni kwa akili zao na uwezo wao. Na wengine wamefikia mbali mpaka kutumia maneno ya Biblia kwamba Mungu alisema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kwa hiyo wameanza kutumia njia ambazo sio sahihi, wakati mwingine kwa kukota hata mistari ya Biblia kwamba ni kwamba Mungu amewekea maarifa. Sasa watumie vidhibiti mimba ili kupishanisha watoto na kupunguza idadi ya uzao, kwa sababu wanao uwezo wao wa kulea na wanao uwezo wa kutunza. La hasha, ni kujidanganya, na hiyo ni hali ya kukataa maagizo ya Mwenyezi Mungu na kukubaliana na uongo wa shetani kumsaidia kutenda uovu, kuendelea kumasi Mungu kwa kupitia maelekezo ya kishetani. Ndiyo maana dawa hizo zikaja na watu wanazikimbilia na kuzitumia sana. Lakini tukienda mbele pia, tunapoongea habari ya watu wanapingana na amri za Mungu, Mungu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 13, Mungu alimwambia mwanadamu usiue. Sawa? Sasa usiue kwa namna gani? Binadamu yeyote hapaswi kuuawa katika mazingira yoyote. Binadamu anayetumia dawa za kuzuia mimba, vidhibiti mimba, moja kwa moja huyo ni muuaji, anaua binadamu mwenzake ambaye bado ni mchanga, hana uwezo wa kujitetea.
Anahitaji kutetewa na huyu anayemuua, lakini huyu anayemuua ndio huyo baada ya kumtetea anakwenda kumuua. Tayari anapingana na amri za Mungu, hasa hiyo amri ambayo tunaipata kwenye amri za Mungu ndani ya kanisa tunafundishwa, hiyo ni amri ya 5. Lakini pia katika kitabu takatifu kwenye Biblia tunakutana nayo, hiyo ni amri ya Mungu ameweka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 13. Mungu anasema usiue, lakini binadamu huyu anaua kwa makusudi kabisa. Hiyo pia ni kupingana na amri za Mungu. Sasa katika kupingana na amri za Mungu kuna laana tunapata ambazo zinatuathiri baadaye, kwa sababu unapoua mwenzako unamuua binadamu mwenzako tena aliyekuja kwa kuhitaji msaada kwako, kwa sababu wengi wanaua wanaohitaji msaada kwao. Kwa mfano, mama mjamzito au mama au mwanandoa wakitumia dawa yoyote ya kuzuia yule mtoto asipatikane, ni mtoto ambaye anakuja anahitaji kwanza utetezi kutoka kwao, ulinzi kutoka kwao, lakini ushirikiano wa baba na mama wanakuwa tofauti na amri za Mungu. Wao wanashirikiana kumuua huyu binadamu, wanamuua katika mazingira aidha ya kumweka kwenye mfuko wa ngono, mfuko wa plastiki ule wa ngono, au kumwekea mama makemikali ambayo mtoto huyu akija kutoka kwenye tumbo la mama anakutana na yale makemikali, ile sumu, anakufa. Wengine wanamwekea kitanzi, mtoto anakufa. Wengine wanammeza vidonge, kwa maana zile kemikali za vidonge kila siku kwa ajili ya kujiandaa kumuua binadamu yoyote asiingie kwenye tumbo la uzazi wa mama. Mungu amesema zaeni mkaongezeke muujaze ulimwengu. Sasa anaposema tujaze ulimwengu, haina maana kuzaa watoto watatu au wawili ndio kujaza ulimwengu. Na malezi ya sasa hivi yamekuwa na vitisho. Vitisho kwa maana ya kwamba watu wengi wanaogopa kulea. Kitendo cha kulea watu wengi sasa hivi wanaogopa. Ndio maana wamama wengi wanazaa watoto watatu, wawili, wanne, akijitahidi sana wanne, anaona amezaa sana kwa kuogopa kulea. Sasa hukuogopa kulea kutakusababisha wewe upingane na amri za Mungu. Ni wajibu wako wewe kumlea yule mtoto, lakini kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu anayeweza kumlea mtoto wake bila mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Haijalishi una pesa kiasi gani, pesa haitatui tatizo au haimlei mtoto. Itasaidia baadhi ya vitu kama endapo Mungu atakutumia, atatumika katika kuongoza. Lakini watu tunashindwa kuelewa, tunaingia kwenye kumsaidia shetani kazi na tunaacha maagizo ya Mungu kwa kupotoshwa na baadhi ya marafiki, baadhi ya watu, baadhi ya wasomi ambao hawana ile neema ya hofu ya Mungu. Unajua, msomi anayekuhamasisha kutumia dawa za kuzuia mimba ni kwamba hana ile hofu ya Mungu. Yaani hajui kwanza, pamoja na kusoma kwake, hajui mwanzo wa binadamu ukoje. Kwa sababu mwanzo wa binadamu kadiri ya maandiko, tukisoma kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza aya ya 5, Mungu anamwambia Yeremia, nalikujua kabla sijakuweka tumboni kwa mama yako. Lakini msomi huyu ambaye hana hofu ya Mungu, hajui lolote kuhusu maisha ya kibinadamu, pamoja na kusoma kwake kote, haijalishi na PhD na ni profesa, lakini kama hajui uthamani wa binadamu na mwanzo wa binadamu, huyu hastahili kuwa mshauri wako wala msaada kwako, kwa sababu Mungu kama alikujua wewe kabla hujakuwa tumboni kwa mama yako, una maana kweli zile mbegu bado ziko kwa baba, hazijaenda tumboni kwa mama kukutana na kijiyai. Lakini Mungu alithamini akajua huyu ni binadamu. Wanakuja watu waliotumwa na shetani, lakini kwa sababu ya nafasi ya walionayo, wana sauti, wakiongea wanasikilizwa, au kwa kulingana na cheo alichonacho, anawashawishi wamama na wababa kwenda kutumia dawa za kuzuia mimba ili kuua. Wakati huo huo wanasahau kwamba Mungu alimuumba mwanamke wakati anampa mpango wa uzazi huyu binadamu. Mungu hakusahau kumwekea siku ambazo za mapumziko asipate mimba, lakini pia siku za utayari wa kupata mimba. Ndio maana sisi wana pro-life tunajua kwamba au tunasema kwamba mwanamke ana siku za uzazi na siku zisizokuwa za uzazi.
Lakini hiyo ni kauli ya watetezi wa uhai. Ndio tunasema hivyo kwamba mwanamke ana siku za uzazi na siku zisizokuwa za uzazi. Lakini watetezi wa vifo, mawakala wa vifo, mawakala wa shetani wanasema mwanamke ana siku za hatari na siku za salama. Hao ni mawakala wa shetani wanaotumika na shetani kupitia utaalamu walionao au elimu walionayo. Kwa hiyo, kwa kupitia elimu hiyo wanakinzana na maagizo ya Mungu, wanakushawishi sasa wewe uende ukaue, kwa maana kwamba una siku za hatari. Wanakupa hofu kwanza. Ukiambia mwanamke ana siku za hatari, unampa hofu. Kwa ikifika kipindi kile cha kupokea mtoto, kipindi cha uzao, maana ndio kipindi ambacho wao wanasema ni siku za hatari, ni kile kipindi ambacho mwanamke anapata ujauzito. Wao wanakiita kipindi cha hatari. Kwa hiyo mwanamke ana hofu kukutana na mume wake, ana hofu kufanya tendo la ndoa kwa sababu atapata mimba. Kwa namna hiyo sasa wanamwambia, kwa sababu akili yako imedumaa, huna uwezo wa kujikontrol au kujifikiria au kufuata mwenendo wa Mungu aliyokuwekea, na hata tukikufundisha we ni mbumbumbu, huwezi kuelewa. Kwa hiyo tumia dawa hizi ambazo zinasaidia kukusaulisha wewe akili yako iwe ya kitaila, ili uweze kutumia tu bila kujijua. Kwa hiyo inafanya wewe sasa, wanandoa wanakuwa wanapita kwenye maisha yao hawana ule uwajibikaji. Ndio maana sisi tuna masomo ya uzazi wajibifu. Hawa tena wanakuwa sio wazazi wawajibifu kwa sababu hawana muda wa kuwajibika juu ya kupishanisha watoto wao. Wao wana wajibu tu wa kupelekwa kama mwanadamu ambaye ana matatizo ya akili. Unajua mwenye matatizo ya akili huwa hajifuatilii, hajui hali yake ya leo ikoje. Sasa ndio wanakuta wanakushawishi, unakuwa kama zombi fulani hivi, yani sijui inaeleweka kama zombi, yani kwamba ni mtu ambaye anajiendea endea tu. Wanakulazimisha kukinzana na amri za Mungu kwa kutumia dawa hizo. Sasa huwezi tena kuwa na muda wa kusoma mzunguko wako wala kutamani kujifunza, kwa sababu umepewa vitu ambavyo vina kulimit wewe, vinakusaidia wewe kupoteza hizo siku na kutokuzifuatilia. Unajikuta unapingana na amri za Mungu. Hawa ni watetezi wa vifo na wauaji waliokubuhu, wanakuteka na wewe ufanye kazi hizo. Na wanandoa wengi sasa hivi wanaishi maisha hayo, na ukiwauliza ah, mimi siwezi kuzaa bila mpango, unamshangaa. Ukimwona amevaa vizuri, alipaka mafuta, ameoga, ukimkuta kama kana matatizo ya akili, ina maana hajui kama Mungu ameweka mpango wa uzazi. Kazi yake ni kuwajibika kuufuata, kwamba kipindi hiki tunalea mtoto ana umri mdogo, sasa tukutane kipindi ambacho sicho cha kupata mtoto, kwa sababu Mungu ametuwekea kipindi hicho. Ni kujitahidi tu kujua na kusoma. Lakini tukienda mbele tena, Mungu anatukumbusha kwenye kitabu hicho cha Mwanzo kwamba ile aya ya 9 mstari wa 7, Mungu anatuambia kupitia Nuhu. Haya maagizo yalitoka kupitia kwa Nuhu. Sasa baada ya Nuhu na familia yake kutoka kwenye safina, akawaambia nendeni sasa mkazae tena mzae sana. Hivi maana ya kuzaa sana, sijui kama Wakristo wenzangu au wasikilizaji au watu wa Tanzania wenzangu kama wanaelewa hii maana ya kuzaa sana ambayo Mungu ametuagiza, nendeni mzae tena mzae sana, akijua kabisa mleaji ni yeye. Wewe anakuelekeza tu kuwaelekeza hao watoto jinsi gani ya kwamba watakula hiki leo, watavaa hiki, lakini wajibu wa kuvipata Mungu ndo anakuonyesha. Kama ni elimu ya darasani, watasoma na kuelewa kwa neema na usimamizi wa Roho Mtakatifu. Lakini watu tunajua watoto wetu kwamba wanasoma kwa sababu ya nini? Ya pesa. Na ndio maana watoto wengi sisi tunapenda kuwakimbizia shule za private. Sisemi vibaya, lakini mimi binafsi huwa sizikubali kwa sababu ni shule ambazo zinachukua wanafunzi ambao wanauelewa tayari. Kwa hiyo hawana uwezo wa kumtoa mtoto kwenye zero kumpeleka kwenye 1 mpaka 100. Kwa hiyo ni ile hali ya kutumika sasa kishetani. Lakini Mungu anazidi kutuonya pia kwenye hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 9 ule mstari wa 6. Mungu anasema kwamba anayemwaga damu ya mtu naye damu yake itamwagwa. Hatuogopi kabisa vitu hivyo. Amri hizi hatuziogopi kabisa. Tunazidi kuteketeza vizazi vyetu kwa kuua watoto wetu, Kuwaua wake zetu, kwa sababu unapomruhusu mke wako akatumia zile dawa, mwisho wa siku naye zile dawa zitamuua tu, kwa sababu zitamsababishia maradhi mbalimbali. Wanawake wengi wanapata magonjwa ya pressure. Zile dawa, zipo dawa zinazosababisha pressure kwa mwanamke, lakini zipo dawa zinazosababisha saratani ya shingo ya kizazi, zinasababisha saratani ya shingo ya matiti. Akishapata magonjwa haya na pressure alionayo, umemnyima kwanza haki yake ya tendo la ndoa. Kama mwanandoa hawezi kujikuta anajiachia kama mwanandoa, kwa sababu tayari anapotumia dawa hizi anajikuta unamtoa kwenye ile hali ya kisaikolojia kuwa tayari kama mwanandoa au mwanamke sahihi kwa ajili ya matumizi ya mume wake. Anakuwa na presha ya kuwaza atapata magonjwa au siku zake zinabadilika, hivyo inawapelekea kupata madhara ambayo yanasababisha mwanamke katika kuwaza anajikuta anaingiza ugonjwa mwingine wa presha, na matokeo yake anaweza kufa mapema kwa sababu ya kuwaza vitu hivi. Fikiria mwanamke ambaye amekuwa katika mzunguko wake, anajua kila mwezi anaingia katika mzunguko wake wa siku, lakini inafikia muda unamsimamisha zile siku hata kwa miezi miwili mitatu mpaka sita, na wengine wanaenda hata mwaka, au zinavurugika. Huyu kisaikolojia hawezi kuwa vizuri, atakuwa na mawazo mengi. Mawazo haya yatamsababishia stress ambazo zinasababisha unaweza kukuta mtoto mwanamke huyu akaugua hata saratani, akaugua hata ugonjwa wa kupooza kwa maana ya stroke, kwa sababu hana ile raha ya maisha tena. Umevuruga raha ya maisha yake. Kwenye ndoa hana raha ya tendo la ndoa, lakini kwenye maisha pia hajui hatima ya maisha yake. Bado ana ile roho ya uuaji, ya kuua. Matokeo yake tunasikia vifo vya wanandoa, vya wapenzi vinajitokeza. Tunaanza kutafuta mchawi, wakati tulianza kupandikiza roho hizo wenyewe kwa kuua watoto wetu kwa kutumia dawa za kuzuia mimba. Sasa Mungu amesema anayemwaga damu ya mtu na damu yake itamwagwa. Inakuja sasa kutokea mwenye nguvu ni nani? Aidha mwanamke au mwanaume. Unaweza ukamchoma kisu mume wako akafa na damu yake ilimwagwa kwa sababu alisaidia kuua au kumwaga damu ya watoto wenu. Na wakati mwingine au yeye akamuua mke wake kwa sababu alisaidia au aliua watoto wake kwa kutumia dawa hizi. Sasa amri hizi Mungu alitupa kwa makusudi tuweze kutii amri za Mungu ili tuishi kwa uaminifu na tuishi katika njia zile ambazo Mungu alituelekeza, walau tusiingie kwenye laana hizi ambazo zinatusababishia kuwa na mambo mengi ambayo yanatusababisha kutofikia ile neema ambayo Mungu ametuangazia au ametuandalia huko mbinguni. Muuaji ni vigumu sana kuiona mbingu. Yaani unaweza ukawa na pesa nyingi lakini zikawa hazina faida na wewe hata baada ya kifo chako. Kwa sababu ni kweli tukifa hatuendi na pesa, lakini kama ulipata pesa nyingi ukazitumia katika mpangilio mzuri kwa kufuata maagizo ya Mungu, utajikuta hata unapokufa pesa zile zitakuwa zinakusindikiza, zina faida na wewe, kwa sababu ulifanya matendo ya huruma kwa kuwasaidia wahitaji, kwa kutoa misaada mbalimbali, ukaruhusu kizazi chako kiwe kikubwa kwa kufuata maagizo ya Mungu na ukalea vizuri watoto wako. Baraka hizo zinaendana na wewe, na hata baada ya kifo chako baraka hizo zinakuwa pamoja na wewe, ndio zinakusaidia kufungua mlango wa mbinguni. Sasa wazazi wa siku hizi, wanandoa wa siku hizi, tumekuwa tofauti kabisa. Hatusomi sijui maneno haya matakatifu kutoka kwenye kitabu takatifu, sijui tumekwama wapi, yani sijui tuna, yani najiulizaga sana ni kipi kilisababisha watu tunajisahau kiasi hiki, tunajikuta tunaingia kwenye laana pasipo kustahili kabisa. Yaani wewe na akili zako mnashauriana na mke wako, tena kwa wanandoa inasikitisha sana, kwa sababu ni wanandoa, mmeoana ili iweje? Lengo la wanandoa cha kwanza ni kuongeza uzao kwenye familia yao. Ndio maana mwanamke akiingia kwenye ndoa asipozaa kwa miaka kadhaa, ndoa ile inaweza kuwa na vurugu na hatimaye kuvunjika kabisa, kwa sababu hakutokuwa na raha ya ndoa tena pasipo na watoto. Sasa watoto wenyewe unawaminya, unataka wawili, watatu. Jukumu la kulea watoto kukua au jukumu la kukuza watoto sio la kwako. Jukumu la kukuza watoto ni la Mungu. Ndio maana tunapoenda pale kanisani tunaapa, tunaambiwa mko tayari kuwapokea watoto mtakaopewa na Mungu. Padri huwa hatuambii idadi ya watoto. Mko tayari kuwapokea watoto mtakaopewa na Mungu? Kulingana na amri za Mungu, tuna mifano mingi kwenye Biblia ambayo inaonyesha baada ya kupingana kuna laana inatufuata.
Ndio.
Tukishaangamia au tukishaanza kupata madhara ndio tunamkumbuka Mungu, au tumeshachelewa. Tuna mfano mzuri sana wa ndugu yetu Kaini. Kaini, Mungu aliwaamuru, alitoa kama amri kwamba aliwaagiza yeye na ndugu yake watoe sehemu ya mazao yao kama shukrani kwa Mungu. Ile ni amri, na ndio hiyo tunaitumia kwenye zaka. Wao ndugu yake Abeli akatii amri ya Mungu kwa kujua vitu vyote hivi vimepatikana kupitia Mungu, akatoa mwanakondoo wa thamani akampa Mungu kufuatana na amri au maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kaini akawa kama hawa wanandoa wanaotumia vidhibiti mimba, au hawa watu wanaotumia vidhibiti mimba, au wanaoshauri watu kutumia, au wanaosambaza. Akapeleka mazao yaliyoharibika yasiyokuwa na thamani, akaenda kumpa Mungu. Mungu akamwambia, sitokubariki kwa hilo. Akambariki ndugu yake, akapata wivu. Matokeo yake akawakwa na tamaa za baraka alizopata ndugu yake. Biblia inasema tamaa ikichukua dhambi huzaa mauti. Sasa yeye tamaa ile ya baraka alizopata ndugu yake, kwa kukosea kwake yeye, ikachukua mimba na kuzaa dhambi. Baada ya dhambi huwa ni majuto. Tunamwona Kaini baadaye alikuja kujuta kwa kuwa amemwaga damu ya ndugu yake. Sasa laana ya damu ya ndugu yake iliyomwagika kwenye ardhi ikaanza sasa kumfuata na kujikuta Kaini anaishi maisha ya kutangatanga. Ndiyo haya wanayoyapata wake zetu na wanaume waliopo kwenye ndoa au vijana ambao wanajiingiza kwenye vitendo vya ngono vya uzinzi kupingana na amri za Mungu, wanajikuta wanaishi maisha ya shida na ya kuhangaika na hatimaye hata kufa vifo vya ajabu ajabu kwa sababu ya laana hizo. Mwanamke akishapata maradhi ambayo yanatokana na vidhibiti mimba, wengine wanaumwa kichwa, wengine wanapungua mwili wao, wengine wananenepa, yani kila mmoja ana namna yake ya madhara anayoyapata. Yakishatokea yanaanza majuto, tayari umeshajiathiri, unaanza majuto. Mtu anakaa baada ya siku mbili tatu anaona anaingia kwenye siku zake, anakaa tena kidogo, damu zinakauka kidogo, zinarudia tena, anaanza sasa kujutia. Kumbe sababu ni kuto kufuata amri na maagizo ya Mungu, kwa sababu wewe uliuaua sana na ukabadili mfumo wa mwili wako kadri Mungu alivyokuwekea, ukatumia makemikali sasa ndio yaendeshe mwili wako, unajikuta unaingia kwenye madhara hayo.
Mm.
Na ukienda kwa waliokuwekea ni wajanja, wana kauli laini na maneno laini, kwamba ni maudhi madogo madogo tu yatatoweka.
Mm. Mm.
Lengo lao yatatoweka ukishakufa, kwa sababu marehemu haumwi kichwa.
Mm.
Mtu akishakufa haoni kwamba mzunguko wake umebadilika. Mtu akishakufa haoni kwamba atakuwa na pressure tena. Ndiyo malengo yao.
Mm.
Maudhi madogo madogo yatatoweka ukishakufa. Kanisa linakushawishi, linakushauri, linakuelekeza Mungu na kufundisha kwamba Mungu alikuumba katika ukamilifu.
Na kukufundisha pia. Mm.
Hakuna mapungufu ambayo Mungu aliyaweka yasiyokuwa na maelekezo ya kueleweka. Kwa hiyo katika ukamilifu huo ndio maana Mungu alikwambia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza aya 26, baada ya kumuumba mwanadamu akamwambia, nendeni mkavitiishe vitu vyote pamoja na we mwenyewe.
Mm.
Ukamilifu huo na wewe kujitiisha mwenyewe, yani unaujua mwili wako. Sasa unapata wapi ujinga na ushawishi wa kipumbavu wa kwenda kutumia dawa ambazo ukiona hata matumizi ya zile dawa ni kwa ajili ya mtu mwenye matatizo ya akili, kwa sababu zinakufanya usahau kujua mwenendo wako wa mzunguko wako, utumie zile ili uweze kuto kupata mtoto, wakati ungeweza kuacha kuzitumia ukafata maelekezo unaofundishwa ndani ya kanisa, unaofundishwa na walimu wa dini.
Mm. Mm.
Maana walimu wa dini wanafundisha haya, ungefuata. Hakuna binadamu asiyeweza kufuata mzunguko wake. Hata kama unabadilika, tunakuelekeza jinsi ya kusoma. Sasa ukibadilika, takiwa uende hivi, usome hivi. Ndiyo binadamu mwenye akili na uchaji wa Mungu anapaswa kuishi hivyo.
Binadamu asiyekuwa na akili na kufuata mafundisho ya kishetani ataenda kutumia uzazi wa mpango. Lakini binadamu mwenye akili na kufuata mafundisho ya Mungu na kanisa atatumia mpango wa uzazi na sio uzazi wa mpango. Kuna utofauti wa haya maneno mawili. Uzazi wa mpango umeratibiwa na shetani na watumiaji ni wa kishetani na ndio hao wanaosambaza. Lakini mpango wa uzazi Mungu alimwekea mwanadamu toka kumuumba kwake. Wewe sasa ni mwanamke, utapofikia hatua hii utaishi hivi, mzunguko wako mwilini utakuwa hivi. Jukumu lako, kwa sababu alikuumba na akili za kuweza kuvitisha vitu vyote na kujitisha mwenyewe, utaufuata ule mwenendo ambao Mungu alikuwekea. Ila kwa sababu shetani amekwambia wewe huna akili, una mapungufu, haijalishi una PhD yako na nini, katumie sijui vidonge, sijui vitanzi, sijui mipira ya ngono, sijui vitu gani, vitu vya kishetani shetani, zana za mauaji. Unafanya dhambi ya mauaji, unakinzana na amri ya Mungu ya kwamba usiue, lakini unakinzana na amri ya Mungu ya kwamba zaeni mkaongezeke, mujaze ulimwengu. Unatoka hapo, lakini bado inakushawishi hiyo kwenda kuongeza dhambi nyingine ya uzinzi. Bado ni amri za Mungu hizo unazikataa, unapingana nazo. Inaenda kukushawishi kuambia wenzako uongo au kumwambia mke wako, mume wako habari za uongo kwamba uishi hivi ni maisha ya kawaida na yanakubalika mbele za Mungu. Kumbe unamdanganya mwenzi wako, unamdanganya Mungu wako au rafiki yako, kitendo ambacho ukipingana na amri za Mungu utakuwa muasi kama alivyoasi shetani. Kwa hiyo utakuwa tofauti, utakuwa mbali na Mungu, na ukishakuwa mbali na Mungu yatakupata yaliyompata Kaini. Baada ya kuishi karibu na Mungu kwenye shamba zuri, alime mazao yake mazuri, baada ya kuasi kupingana na amri au maagizo ya Mungu, akajikuta anaishi kwa kutangatanga. Mwende mkasome kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ukianza aya ya 8 mpaka ya 14 utapata habari hizi, jinsi gani mtu aliyehasi maagizo na kukataa maagizo ya Mungu anaishi maisha gani.
Na wengine unakuta ni mke wa mtu kabisa, ama ameolewa, amefunga ndoa.
Sasa tena mke wa mtu, si umeolewa ili uzae.
Mm.
Yaani jana juzi nilikuwa naongea na Faza na Mshobozi, nikasema hebu angalia mwanamke wa zamani aliyezaa watoto 10 mpaka 12, 15 ana nguvu kuliko mwanamke wa sasa aliyezaa watoto 4.
Mm. Mm. Wakati mwingine mmoja, wawili.
Yaani wewe unazaa watoto 4 afu huna nguvu tena, wakati mwenzako alizaa. Na wamama, juzi nilikuwa naongea na mama fulani, tulikuwa nao station moja, nikamwambia wazazi wa siku hizi wanafunga sana matumbo kwa kuogopa shape kuharibika, lakini wa zamani walikuwa hawafungi.
Mm.
Yaani anazaa mama mpaka watoto 15, shape yake iko vile vile, hajaweka makemikali mwilini akaumuaumua mwili kama mandazi.
Mm.
Hasa wa siku hizi wanaweka makemikali mwilini, miili inaumuka kama mandazi, mnahangaika kufunga matumbo.
Mm.
Si Mungu alikuumba katika ukamilifu. Acha tunawaelimisha watu, tunajitahidi sana kutoa elimu hizi, na bahati nzuri mimi popote nikiitwa naenda tuwe makini na mafundisho haya ya kigeni yanayokuja. Hata Mwebrania ametuambia tuwe makini, tunafundishwa vitu vya uongo, tunajazwa uongo, na shetani ni baba wa uongo.
Mm.
Kwenye Injili ya Yohana ile sura ya 8 ukianza aya ya 44 mpaka 47 ameeleza shetani.
Ndio.
Mungu ameeleza kuhusu shetani alivyo muongo, kwa sababu ni baba wa uongo na ndio mwasisi wa vifo, katudanganya tu. Sasa tunajikuta mama zetu siku hizi, bwana mama mwanamke kuta amejifungua, hajajifungua kwa operation, utashangaa.
Mm.
Nenda kamwangalie tu siku ya kwanza ya pili, utakuta ana jifundo liko huko mgongoni, nini amefunga tumbo lirudi.
Mm.
Jamani, hayo sio maisha ya wewe ulivyoumbwa na Mungu.
Mm.
Unadanganywa tu. Kaangalie kabibi kalikozaa watoto 10, 15, kana shepu yake vile vile, hakakuharibu, hakaja kuweka makemikali mwilini, hakakumkufuru Mungu.
Mm.
Mungu anaendelea kuwapa nguvu zake. Unapozaa mtoto, nguvu zinazotoka kwa ule uzao wa siku ile, Mungu anakurudishia maradufu ya zile zilizotoka kwa ajili ya kupokea tena uzao mwingine.
Mm. Mm.
Ndio maana wale wazee walikuwa wachoki, lakini wa sasa hivi Atazirudishaje Mungu ati umeweka vizuizi?
Mm.
Tunawaomba wasikilizaji wetu, wanadamu wote, tujitahidi kufuata amri za Mungu na maagizo ya Mungu. Tunapokwenda kinyume, tunasababisha laana kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye maisha yetu, kwenye vipato vyetu. Kwa hiyo tusafishe kwa kufuata maagizo aliyotupa Mungu, kwa sababu sisi ni wa kwake. Hao watoto aliotupa yeye ndio anayetulelea na kutulindia. Ndio maana tunaamka, tunatoka, watoto wanaenda shule, wanarudi salama. Ni kwa sababu Mungu anawalinda. Kwa hiyo tuache kutumia dawa za kuzuia mimba. Hazikuja kwa manufaa yako wewe, zimekuja kwa upotoshaji mkubwa na kuja kuharibu kizazi cha wanadamu wa sasa, hasa sisi wa Afrika.
Asante. Na kwa wasikilizaji ambao wanapenda kupata vitu kutoka kwako moja kwa moja kwa kuwasiliana na wewe, wakutafute ili wakuulize maswali ambayo ni yana changamoto. Najua hapa hewani kidogo inakuwa changamoto. Moja kwa moja kutafute vipi?
Namba yangu ni 0754 53 no 53 93 70 10.
Irudie tena kwa utaratibu.
0753 93 70 10. Yaani ni Voda ya 53 93 70 10.
Sawa msikilizaji, ukishindwa kabisa kuikariri namba ya Pascal Bruno Simwanza, uweze kufanya hivi: ingia kwenye YouTube account ya Mwangaza Digital. Kwa mfano kipindi hiki ambacho tumekifanya kwa siku hii ya leo kitaenda kule, utakisikiliza, utakifuatilia, lakini chini kuna sehemu ya comment, andika tu pale, naomba namba za Pascal Bruno Simwanza.
Ndiyo.
Moja kwa moja tutaichukua namba yako, tutampelekea, atakutafuta pia, mtaweza kuwasiliana moja kwa moja.
Sawa sawa.
Mwangaza Digital ni YouTube account yetu ambayo pia vipindi vya Pascal Bruno Simwanza vinapatikana kule kwenye YouTube account yetu.
Asante sana.
Kwa hiyo fanya kuingia kule, subscribe, hakikisha kwanza una subscribe ili basi vipindi vingine vipya vinapokuwa vinawekwa kule upate taarifa kwamba tayari kuna kipindi cha Pro Life, Pascal Bruno Simwanza anazungumza kwa saa hii kupitia Mwangaza Digital. Alafu like, share, comment pia taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa ziko huko na vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vipo huko kwenye Mwangaza Digital.